Sisi mbali na kuwa viongozi na kuwa na shughuli nyingi, bado sisi ni binadamu na binadamu ako na upungufu, na mbali na kumtegemea Mungu, binadamu ni hafifu. Kwa hivyo tunawashukuru ninyi viongozi wa dini pamoja na Wakristo kwa kutuombea sisi wote tulio na nafasi ya uongozi katika taifa letu la Kenya. Asante kwa kumwombea rais na sisi wote tunaofanya kazi katika nyadhifa mbalimbali. Na mimi nataka niwasihi kulingana na mambo ya Wagalatia 6 mstari wa 9 kwamba msichoke kutenda mema, kwa sababu msipozimia mtapata malipo. Continue to pray for our nation and continue to pray for the leadership of our nation so that God's will can be done in our country. And those of us who have the opportunity to lead may know and understand and appreciate the will of God so that we can do it, so that our nation can continue to be a God-fearing nation. Na wauliza ninyi nyote katika nafasi hiyo tuliyo nayo, na pia ningependa kusema ya kwamba katika harakati tuliyo nayo ya muhimu zaidi katika taifa letu la Kenya ni vile tutakuwa na umoja. Tunaweza kuwa na mambo ya siasa, tunaweza kuwa na viongozi wa tabaka mbalimbali na mrengo huu na mrengo ule na mambo kama hayo, lakini tusisahau ya kwamba sote ni Wakenya na Mungu ako na kusudi la sisi wote kuishi katika taifa moja. Tusikubali kurudi nyuma mahali pa kugawanywa kwa misingi ya kabila hii ama ile. Mimi nawasihi kama Wakenya tuweze kushirikiana pamoja, tuweze kufanya kazi pamoja, tuweze kulenga mahali tunaenda tukijua ya kwamba taifa hii ni taifa letu sisi wote.